Jumatano usikose, tajifunza juu ya mizimu na laana zake. Angalia watu leo wengi wanafunguliwa juu ya nini? Milango ya kuzimu. Imejaribu haitaweza. Mahali hapa hakuna mlango wa kuzimu utakaofanya kazi mahali hapa. Kuna mlango wa Yesu Kristo pekee kwenye hili kanisa. Kwa hiyo mtu yeyote anayeteswa, aliyefungwa, hata kama wamemkatia tamaa, ukija hapa ndio mwanzo wa maisha yako na familia yako kufunguliwa. Na ukiondoka tu utaona moyo wa kumpenda Mungu, moyo wa kumtafuta Mungu, sio kutafuta watumishi, moyo wa kumtafuta Mungu. Hebu sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo usikose, kumbuka Jumatano njoo tuje kujifunza juu ya mizimu na laana zake. Watu wengi wanaenda makanisani. Nilisema saa zile nikiwa nahudumia watu. Watu wengi wanaenda kanisani lakini hao ni waabudu shetani. Utajuaje? Hata kama wana majina ya Kikristo, wanaenda kwenye makaburi kusujudia makaburi. Wanaenda kusujudia makaburi. Wanajiunganisha na mizimu, alafu wanaomba wabarikiwe, wanaomba neno. Alafu mizimu inawatamkia neno. Utakuja kutoka wapi? Unaweza ukaona unafanikiwa kwa muda. Nataka nikuambie mwisho wako unakuwa ni hatari sana. Na watu wa namna hii wanapokwenda makanisani wamevaa joho ama wamevaa tabia ama wamevaa vazi la utakatifu la Ukristo, lakini wanasababisha madhabahu kufungika. Watumishi wengi wamefungwa na mizimu ya washirika wanaokwenda kuabudu mizimu kwa kujua. Wanaenda wanatambikia, wanaenda kufanya hivi, wana majina ya Ukristo na wanaenda makanisani. Niambie, wanapokwenda na uwepo ule, nini inatokea kwenye madhabahu? Wameharibu watumishi wengi. Na wale ambao wanajikokomoa watoke, zile roho zinainuka, zinanena mabaya, zinawasingizia mabaya. Lakini nataka nikwambie, njoo ujifunze, hutakamatwa na kizazi chako, hutakamatwa na baraka zako, hutakamatwa na watoto wako. Mwambie mwenzako ni kwa neema ya Mungu inayejifunua. Haleluya. Na madhabahu hii ina neno la wakati kila wakati, kwa sababu Mungu mwenye kanisa yuko kila wakati kusema na watoto wake.